Jibu mwenyewe, wewe ndo Najma. Anayekuoa unamjua. Wewe mimi jina gani? Jina lake ni Abdallah. Ndio huyo. Wewe ukiweka kasoro kidogo tu usipitishi ndoa. Marejesho yake ni kama kawaida kwamba hayuko tayari kuolewa na mwanaume yeyote yule
Abdullah Shaaban Bushita.
Abdallah Shabani Bushita, isipokuwa aolewe na Abdallah Shabani Bushita. Nimekuwa nisikize mpaka mwisho. Mlikubaliana mahali na kinachodaiwa ama amemaliza? Ndio tunasikia kwa mahali yako yote imemalizwa, eh? Hakuna unachomdai. Nina bwana Athmani Sadi Mpenda. Huyu bwana huyu ni shahidi kwa upande wa huyu mume wako mtarajiwa. Pia nimekuja na bwana Mikidadi Waziri Juma. Ndio huyu hapa. Jumbe. Naam. Huyu bwana huyu. Nadhani utakuwa unamfahamu vizuri. Huyu ni shahidi upande wako. Maswali tuliokuuliza umejibu bila wasiwasi, ameyasikia. Sawa? Najma Amani Juma katika Abe. Umekubali kuolewa na Abdalla Shabani Bushita kwa mahali mliokubaliana? Ndiyo, nimekubali kuolewa na Abdalla Bushita, Abdalla Shabani Bushita kwa mahali mliokubaliana. Najma Amani Juma, umekubali kuolewa na Abdalla Shabani Bushita kwa mahali mliokubaliana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalan yuqarribuna ila hubbika. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo jambo liko hivyo, amekubali huyu bwana. Naona bwana harusi moyo ulikuwa unadunda sasa. Kwa hivyo tukio la nikah inshallah lifanyike. Kaa hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح بالعالم الأليم عليه، فقال تعالى في تحريم والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى بالمأمور بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، والتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صامت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي الأبواب شئت. رواه أحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. نستغفر الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة واتبعنا أعوذ بالله من المنكرات، نعوذ بالله من ترك الصلاة، نعوذ بالله من جميع ما يكره الله.
Abdalla Shaban Busita.
Labbaik.
Ninakuozesha binti yangu Najma Amani Juma mahali mliyokubaliana.
Kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali
Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
kumuoa Najma
Kuoa Najma Amani Juma.
kwa mahali? Hapana.
Abdalla Shaban Busita,
Labbaik.
Mimi kuozesha binti yangu
nimekuozesha binti yangu Najma Amani Juma mahali mliyokubaliana.
mahali
Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Najma Amani Juma mahali tulipokubaliana.
kumuoa Najma
Abdalla Shaban Busita,
Labbaik.
kuozesha binti yangu Najma Amani Juma mahali mliyokubaliana, naye kwa wema,
kwa mahali mliokubaliana, uishi naye kwa wema na ikibidi
kuachana mwachane naye kwa wema.
je,
Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali
kumuoa
kuoa Najma Amani Juma mahali tulipokubaliana, naye kwa wema na ikibidi kuachana,
kwa mahali utaishi naye ikibidi kuachana utaachana naye.
Umemuoa.
nimemuoa.
Al-Fatiha. Naam, baada ya jambo hili kupita, ama Sheikh Shabani ama Sheikh Ramadhani mmojawapo mbili za kuwanasihi vijana wetu na kutukumbusha na sisi pia tuliopo katika ndoa. Sheikh Juma huku kama nataka Sheikh Juma atapata simame sawa. Wala dakika moja Sheikh. Ndio simame hapa. Jali ya Allah. Mashaallah.
Salamu alaykum
Waalaikum salaam.
warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana mapenzi yake Allah ambaye kwa hisani yake kwanza kutufanya sisi kutuumba wanadamu, alafu akatufanya Waislamu, alafu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ametupa muongozo. Ametupa nini? Muongozo. Kila jambo Mwenyezi Mungu kaika utaratibu. Ni sisi wenyewe tu kama tunaharibu kutokupata nini? Utaratibu. Hili jambo la ndoa, ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa sana. Alafu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yeye amesema tuanze na hawa wawili, tuweza watatu, tuweza wanne, tukishindwa uadilifu mmoja tu. Makusudio ndugu zangu Waislamu kwamba wasipatikane watoto wa haramu katika jamii zetu, sababu watoto wa haramu Ndio unajua zaidi athari yake inakuwa mbaya sana katika jamii. Kwa ajili ya hilo, maswahaba radhiallahu anhu wao ilikuwa zama zao kupatikana mtu hajaoa ilikuwa ni jambo la kustaajabu sana, afu ndoa ilikuwa nyepesi sana. Kisa kimoja kwa kumalizia, mimi nilikuwa na rafiki yangu na sehemu nilimpenda binti kwa ajili ya kumwoa. Sasa nikaondoka na mpambe wangu ili akanipigie debe kule nifunge ndoa. Sasa mimi nikakaa nje nasubiria, mpambe kaenda kule ndani, bana kuna jamaa yuko nje huku kanitaja sifa zangu zote, bana yuko hivi, ana nguvu, mfanya kazi, yani elimu ana mambo, kanipamba kwa yule binti, si mchezo, kamaliza sifa zote. Alafu yule baba wa yule binti kaambia, mke wangu, mwanangu, nasikia maneno, kuna jamaa yuko huku, sifa zake hizi. Kaambia baba, sikiliza, huyu jamaa amezungumziwa sana, lakini nampenda huyu ambaye alimsifia mwenzio. Jamaa anaambia unasemaje? Binti anakutaka wewe. Sasa mimi niko tayari, ndoa ikafungwa pale pale. Elewa vizuri. Sasa jamaa anatoka na mke wake, wanakwenda, anaona haya kumwambia nani mwenzake kwamba yule taisha kuwa mke wake yeye. Wanakwenda kufika mbali, inabidi amwambie, bwana sikiliza, mimi nimekupamba sana kule ndani. Sana sana. Nimemaliza sifa zangu zote ninapokujua wewe, lakini binti kanipenda mimi. Yule bwana akasema, kwanza wewe naomba unisamehe mimi nitaka kufanya dhulma, ilikuwa sio haki yangu, ilikuwa haki yako. Wenzetu walikuwa naishi na maisha ya namna hiyo. Ndoa zilikuwa nyepesi, alafu watoto wa zinaa ilikuwa hakuna. Sawa ndugu zangu? Na sisi ambao tusiooa, kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu kutokana na uchafu wa zinaa. Sawa jamani? Na wale ambao Allah akawapa fursa ya kuongeza, fursa zipo, basi tujitahidi kuoa. Sawa ndugu zangu? Moja katika athari ya zinaa, watafuliwa watu kesho siku ya Kiyama, wale watu ambao wamefanya zinaa mpaka wanakufa hawajatubia dhambi ya zinaa. Ili wajulikane ni watu hawa waovu wa uzinifu, zile wale wanawake wote wale uzini nao na majina yao, mtu atabandikwa huko, Asha, Hadija, cha usiku, namna hii, mwili mzima mpaka chini. Mwanamume atakuwa na zakari za wanawake zimebandikwa mwili mzima, alafu atakuwa na nuka na harufu mbaya kabisa. Watu wataulizana, nani huyu? Asema huyu jamaa amefanya zinaa mpaka ameingia amerudi kwa Mwenyezi Mungu, hajaleta toba kwa ajili ya dhambi ya zinaa. Fikiria tumeshafanya zinaa na watu wangapi? Toba yetu imekubalika? Na kama haijakubalika tunaendelea kufanya zinaa, habari ndio hizo. Sawa ndugu zangu? Haikuishia kwa upande wa wanaume, wanawake, wanaume, hata wanawake nao hivyo hivyo. Yule mtu ambaye ana mabinti tayari wanatakiwa kuolewa, wanakuja watu ambao sifa sio jambazi jambazi. Jamani, naeleweka vizuri yenyewe jamani, naye mabinti sawa. Anakuja mtu ambaye dini yake iko sawa sawa na anaweza kukaa na mwanao akakusaidia majukumu, muozeshe, usihitaji tena mambo mengi, usihitaji nini? Jamani, elewa vizuri. Ukihitaji mambo mengi, mambo yakiharibika, wewe mzazi unabeba jukumu la uchafu wa mwanao. Kwa kumalizia tu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuwafundishe watoto wetu Qur'an na tuwafundishe tabia nzuri. Tuwafundishe nini? Tabia nzuri. Tuwafundishe watoto wetu Qur'an na tuwafundishe nini? Tabia nzuri. Huyu mtoto huyu kama atapata malezi ya dini, akawa anaijua Qur'ani vizuri, akafanya matendo mazuri, kila mema atakayefanya mtoto, mzazi anaandikiwa nini? Anaandikiwa nini mazee? Thawabu. Lakini ikiwa kinyume chake, sisi hatujawafundisha watoto Qur'an, hatujawafundisha malezi ya dini kwa kuzingizia kwamba ada za nini, walimu sio wanataka mshahara na nini, hali ya kuwa kwenye maskuli huko ambapo watoto hawapati chochote kutokana na akhira yao, tunatoa mapesa chungu mzima, ukamfanya mwanao akawa mjinga wa dini. Allahu akbar! Kila dhambi atakayefanya mtoto, wewe mzazi unafanyaje? Kishamaliza.
Subhanallah bihamdihi, la ilaha illa anta astaghfiruka. Sasa taratibu ya kumpa mikono bwana, unampa na dua, alafu hili Tumeshalizoea na hatutaki kujifundisha haya majambo. Basi tunampa mkono tu na kuondoka, tunampa mkono na kuondoka. Ndoa nyingine sio hii, ndoa nyingine tutatangaza, nataka kumpa mkono mpaka msomee dua ili ujifundishe kwanza, alafu baadaye unakuja. Umeelewana vizuri? Au la ukimpa mkono usome dua kwa sauti ili tukusikie. Lakini sio ndio kwa ndoa hii. Ndoa hii ndio tutaji mikono alhamdulillah, lakini kwa ndoa nyingine pia itakuwa hivyo. Tunakuwa wavivu kujifundisha. Bwana harusi huyo anatakiwa ukimpa mkono unamwambia nini? Dua, zipo dua. Huo ni ukumbusho inshallah, tusifanyie sizai wala sio utani tukizungumza, tunataka hiki tukishike. Inshallah tumpe mikono bwana harusi.
Nifanyia makusudi kuniharibia basi.
Jamani. Jamani.
Amani bin Jumaa.
Sharifu Shimi.
Kweli sisi mnapenda kula, twendeni.
Jamani. Jamani.
Amani bin Jumaa.
Sharifu Shimi.
Tufikishe basi.
Mwanamke anaruhusiwa kuchungulia, ila mwanaume ni haramu. Mwanamke anaruhusiwa, wanawake wanaruhusiwa. Kama mnavyoona, wanawake wanaruhusiwa.
Tunaomba njia jamani, tuondoke. Tunaomba njia tuondoke.
Kwa ngoma tuondoke shehe wangu tena. Haya, tunaona nyumbani.
Tuondoke, tutamwona jicho. Shika mkono tuondoke shehe wangu.
Tunaombeni njia, tunaombeni njia.
Dada yako Majuma.
Vigelegele kidogo kina mama. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Shemeji wapangilia hapo.
Waenda kapakize kule.
Kwa kule.
Eh.
Hapo anachelewa kutoka. Hapo kutoka kuzoezia wanawake.
Ah. Sawa
Hata kapakia mbele Daudi.
Dereva mzuri kweli. Dereva mzuri. Sio kamtia kwenye maji. Kwa ajili ya stara inabidi kuangalia mazingira ya kumpakia.
Wewe onyesha dini hii. Onyesha dini wewe, panda wewe. Hiki nani?
Simuoni baba, simuoni mama, peke yangu nalia.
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 Nalia mama, nalia mama,
Mwanangu mwanangu
nalia mama,
mwanangu.
Asante baba, bado